Ufite ubukwe cyangwa ibindi birori muri rusange, wihangayika no kubura aho ucumbika, ntucikwe n'aya mahirwe. Tugufitiye inzu nziza y'ibyumba bitatu byo kuryamamo ndetse n'ibyumba bitatu byagenewe amasuku. Iyi nzu kuyikodesha ni nk'ubuntu kuko ibiciro byayo bishimishije. Mwadusanga i Kanombe ku 15 ku muhanda wa KK 78 hafi y'ishuri rya King David Academy. Waduhamagara kuri nimero zikurikira: +250 788601200, cyangwa se waduhamagara +15157451262. Diaspora, iminsi mumaze muhendwa irahagije, nimutugane mubashe kubona ibyishimo murara mu nzu igezweho ndetse itanga ibyishimo. Radio Umurage.
Tunakusalimu, unaweza kujitambulisha kwenye mic hii ya Umurage TV.
Mimi ni Kamanzi Kibibi, niliwahi kuwa ministre, d'abord ministre provincial Bukavu, baadaye nikakuwa vice ministre national mu gouvernement ya Muzito 1.
Asante honorable, tunakushukuru sana kwa kutuambia majina yako. Tunapenda kujua lengo la ziara yenu hapa Minembwe.
Ziara yetu ni kwa ajili ya kutafuta amani. Tumekuja kusindikiza ministre de la Défense nationale et des anciens combattants, na muziara tuko naye, tulianzia Bunia, Beni, leo tuko Minembwe. Nyuma ya hapa tutaenda Kalemi na ingine maprovince ya Katanga. Tuko tunaenda fasi kwenye kuko mavita, na yeye ministre iko na ujumbe wa rais kwa waraia, namna anaweza kuwapongeza d'abord kwa mavita walipata, na ile wanawaza inaweza kuwa d'abord kusikia maneno yenyewe uko nayo, shida iko nazo, na pamoja namna gani wanaweza kusaidiana na gouvernement kwa kuweza kuleta suluhisho, kuleta amani katika nchi ya Kongo. Ile ndio mission.
Kuna delegation ambayo zimefikia pa Minembwe depuis wakati hii wakati ya vita pa Minembwe kulikuwa madelegation za mingi. Honorable, mnaona hii shida ya vita itatatulika namna gani hapa Minembwe kwa leo hii, kwa hii delegation yenu?
Bon, hii shida itatatuliwa. Kitu kina mwanzo na kina mwisho. Hatuwezi kusema ya kwamba vita kwa sababu inakawa ilianza miaka 3 karibu iko me itaendelea tu mpaka mwisho wa dunia. Hapana. Inaanza itaisha, na kwa kuisha haitaisha tu hivi, inaomba implication ya watu wote. Inaomba implication ya leta. Tuko na leta moya, hatuko na leta mbili, na le problème ya Congo, suluhisho ya problème ya Congo italetwa na Wakongomani na tena kwa Congo. Msaada wetu nini haitatoka mbali, hakuna mtu wa nchi ingine, puissance ingine tunaweza kutumainia ke hayo ndio italeta solution kwa Congo. Mpaka sisi peke Wakongomani kuongea, kuéchanger, kuangalia neno ni gani, kufanya lecture moya juu ya hii ya cause ya vita, na mwisho tunatafuta solution si peke Wakongomani. Donc mwenyiko na mission ya kusécuriser paix population ni l'État congolais. Njo hivi leo anaamuka, anajiimplique, kwa kuweza kuleta suluhisho. Haiko leo njo anaanza, mais kuleta suluhisho c'est un processus. Kuanza vita inaanza katuli moya hivi papa na inakuwa préparé, inaanza. Donc l'État alisha kuentamer processus ya kuleta amani kwa Congo parce que njo kazi yake. Mimi nawaza hii vita yenye tunapaswa kufanya lecture mzuri ya hii vita. Hii vita haiko vita ya makabila. Njo lecture yangu, nilifanya madéclaration siku mingi. Hii ni vita inatokea kwa nchi ingine, ni vita imepangwa na imepangiwa Rwanda na avec objectif ya d'abord kukamata hii eneo ikuwe base arrière, kwa sababu Rwanda ilileta msaada kwa magroupe za Burundi zenye zilitaka kurenverser le pouvoir du Burundi, ya pouvoir ya Nkuru, ya marehemu Nkurunziza. Sasa Rwanda ikaappuyer ile magroupe kwa kuweza ipate hapa, kwa kuweza kuwe hapa kukuwe arrière base yake, inafaa kudéstabiliser d'abord la communauté Banyamulenge, kwa sababu beaucoup beaucoup de Mipango ya Rwanda yenyewe ilifanya, attitude ya Banyamulenge kwa ile mipango ya kutokea Rwanda ilikuwa toujours négatif kwa mipango ya Rwanda. Donc waligombanisha Wanyarwanda. Sasa Wanyarwanda wanasema kusudi hii lengo ifikiliwe, inafaa kudéstabiliser la communauté Banyamulenge. Ndio bakatuma ba Burundi. Mais kwa sababu ba Burundi banatoka Rwanda, kwa sababu ba Burundi banatoka Rwanda, mais kusudi Rwanda isikuwe na maattaques ya communauté internationale, ikauza magroupes armés ya bakongomani kusudi bo njo bakuwe banaonekana mbele, kebo biitiwe ni problème ya bakongomani na bakongomani. Objectif ilikuwa mudéstabiliser Banyamulenge, mubomole manyumba yabo, munyanganye mangombe zabo, muravager mashamba zabo, comme ça batakuwa mu insécurité, batakimbia na batakimbilia Rwanda. Ile ndio ilikuwa mipango. Mais sasa kwa bahati nzuri ile mipango yao haikufikiliwa kwa sababu peuple ilishikamata en charge.
Tunakushukuru sana. Communauté ya Wanyamulenge ilikuwa na réunion pa Kinshasa yaani intracommunautaire.
Ndio.
Kwa leo ulipinga hiyo réunion ambayo ulikuwa nayo, lakini kwa leo unapatikana pa Minembwe pamoja na delegation hii ya Maître Azarias Ruberwa na
Ndio. Haiko délégation ya Azarias Ruberwa, iko délégation ya ministre wa défense et des anciens combattants.
ndi
Azarias naye balikuya kumsaidia juu ni kazi ya sie wote, naye ni ministre, mais juu hapa ni kwabo Azarias, mais mwenye chef wa délégation ni ministre wa défense et sécurité.
maanake kitu yenye ulipinga kwa ile réunion ya intercommunautaire.
Mimi nilipinga ile kwa sababu gani? Walisema dialogue intracommunautaire. Bali ni intéressé. Mwenye aliniintéresser ni ba ONG yenyewe nilikuwa na préparer. Mais mimi nilijua que bale ba politicien njo biko nyuma ya ile. Haiko ba ONG tu ni interface, mais en réalité ni ba député, ni ba politique balikuwa bana préparer ile ma réunion.
Ndi
Sasa nikasema tuko na shida ya macommunauté mingi. Kwa kupata solution inafaa kukuwe dialogue intercommunautaire. Na kama ile dialogue intercommunautaire hatutaifanyizia Kinshasa, inafaa tuifanyizie kwetu Minembwe.
ndi
Ile macommunauté yote ishirikishwe, ikuye tutafute suluhisho ya problème yenye tuko nayo. Mais intracommunautaire haitaleta solution ya maproblème yenye iko entre makabila. Ile ni raison ya kwanza. Mais kama mnapenda que turésoudre maproblème ya madivision entre les communautés, tukuwe na lecture moya, niko d'accord, mais haine condition. Condition gani? Tukamate les thèmes, maproblématiques ile tunataka kujifunza hapa, tuyote tuiévaluer, kisha tuiandike, tuitumie Banyamulenge kwenye biko fasi yote, benye biko Minembwe, be biko Uvira, be biko Bukavu, be biko Kinshasa, be biko Bulaya, Amerika, wapi, tubatumie mathèmes bajifunze. Kila groupe, kila mahali inajifunza, inakamata, inafanya cahier de charge, kisha yo peke ile mahali inachagua badélégués kwa ile réunion. Hapana que mutu politicien au ONG njo ichagule fulani njo akuye, hapana. Population yo peke jichagulie après kujifunza, na kama tunakuwa vile tutaréussir kenye tunataka kufanya, parce que na kenye tutafanya kitaitwa vraiment kitu ya communauté, kitu ya Banyamulenge. Mais lakini hii yenye munataka kufanya hapa haitaitiwa bitu ya Banyamulenge. Baliita mutu mutu kwa mutu, ule mutu hakuleta cahier de charge ya kwenye natoka. Mimi niliuliza sasa, balikuwa balianza, mimi niliuliza surintendant Rusingizwa, mimi namuuliza: "Est-ce que una représenter hata ba pasteur, nisiseme batu ya Minembwe, hata ba pasteur tu?" Asema hapana. Unatokea wapi? Mimi nilikuwa msafari bananiita. Est-ce que vraiment problème yenye alisema ina nani ina engage Banyamulenge yote ya Minembwe? Parce que alienda kuhali yake, kunamna yake. Mimi nilikuwa napenda Banyamulenge bakuwe ikuwe kikao ya Banyamulenge, c'est-à-dire que Banyamulenge kwenye biko bajifunze neno, bakisha kuipata nani cahier de charge yabo kwa kila neno fulani fulani fulani, hii problème nitoka wapi? Bote banasikilizana ni hivi, hii solution ni gani? Ni hii. Banasikilizana ba Minembwe, ba Haut Plateau banasikilizana, ba Uvira banasikilizana, ba Bukavu banasikilizana, kisha bo peke kule kila fasi inachagula, ina désigner, ina déléguer batu wenyewe kusema Ile maoni yabo yenye baliona pale, tunatia ile maoni yote pamoja, kitu itatoka mwile itakuwa vraiment kitu ya Banyamulenge. Mais hapana, mtu anakuya nani yake, ba politicien bana manipuler. C'était une sensibilisation ya bitu ingine yenye mimi niko contre. Je ne pouvais pas adhérer kwa kitu yenye mimi naona haina hata solution moya.
Ministre, tunakushukuru sana.
Ndio.
Na tunaendelea tukimaliza kuongea.
Ndio.
Tunapenda kujua kwa leo kitu ya maana ambayo mnaletewa population ya Minembwe mwa hii delegation.
Ndio. Mais ya kwanza ni kuambia kila mtu alete contribution yake. L'État ataleta contribution yake, mais population iko nayo na contribution yake. Tulisikia hapa watu wanasema problème ya Makanika, wanasema no, ni mtoto wetu alikuwa kutusaidia. Mais l'État aliwaambia hakuna groupe yenye inaweza kujiprotéger yo peke, ni impossible, hakuna amani ile. Tuko matribu kama 400.
Ndio.
Kama kila tribu inakuwa na armée yake, tutakuwa na presque 400 et quelques armées muinchi. Est-ce que c'est possible? Ile itakuwa ni amani au ni vita? Ile impossible. Sasa ninawaza kila mtu ataleta mchango yake. Nasema nielewe kitu, nisikie kitu, na kila mchango wa kila moya ikakuwa pamoja na ya gouvernement. Tunaamini ile ndio tulikuwa kulomba, kila mtu alete yake mchango, tutie pamoja, gouvernement ifanye kazi yake à travers son armée, l'armée républicaine, armée nationale et républicaine. Iko kazi yake, mission yake ni kusécuriser population na mali yao na kulinda mipaka ya nchi. Sasa kama armée inafanya ile kazi kamilifu, na kama population inaappuyer, parce que population nayo ni ingine armée, inaappuyer armée yetu, coûte que coûte, solution itapatikana. Maana yake kila batu balete mchango yao kwa amani. Kama kuko mtu alienda kinyume na yenyewe inastahili afanye, afuatiliwe, aadhibiwe. Tuko na ngazi za justice mu nchi. Ifuate. Kama ni soda alifanya mbaya, aliua raia, alinyanyasa raia, akamatwa, afungwe. Lakini kama ni umoya, haiwezi kuitiwa ni armée, haiwezi kuitiwa ni armée njo inafanya ile kitu. No, ni mtu ule mtu tumtambue, tumjue, tumwakize, aende kwa auditorat bamfunge. Na ministre la défense naye alibisema vile, ile njo mimi na appuyer. Mais mtu mwenyewe na oh armée ndio inatuua, mimi naona ni désintoxication, ni nani, ni propagande yenye ina démoraliser basoda. Donc armée haiwezi kukamata mission ya kukuya kuua batu, c'est impossible. Mais kati ya armée kuko les indisciplinés, bale ba indisciplinés bayue, kila mtu kwa kitia akamatiwe, afungiwe na amani. Donc kila mtu alete mchango yake, njo ile tulikuya kuambia population, na ministre alikuya na message ya rais wa nchi kuambia kitu gani anaaga wa peuple ya kuwafanyizia, na iko na souci ya peuple kusudi amani ikuwe kwa nchi yote.
Honorable Kamanzi Kibibi, tunakushukuru sana kwa hii.
Asante sana ndugu journaliste.
Asante.